Al-Imamu Ibn al-Jawzi amesema, Al-Imamu Ibn al-Jawzi fi kitabi, katika kitabu chake Ahkamu Nisai, hukmu za wanawake, katika safha yani ukurasa 108 mpaka 109 anasema lamma kana maudhu'u nikahi, kwa vile imekuwa ile maudhui ya ndoa, malengo ya ndoa, litalabi alwaladi, ni kutafuta watoto. Hatuendi kuoa kwa sababu nyingine yoyote, kwamba kula, sijui nitaka kufuliwa, sijui nitaka kupikiwa, sijui nitaka hichi, nitaka hichi. Haya ni mambo yanakuja tu kwa sababu mnaishi, lazima inabidi yapatikane. Mmoja afue, mmoja apike, mmoja hivi, mmoja hivi. Lakini kubwa hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni kutokana na nafsi zenu, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kutokana na nafsi zenu, yani kutokana na wanaume kaumba wanawake, kutokana na Adam ndio kaumbwa Hawa. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah akajalia kutokana na nafsi zenu mpate wake, wake wa kibinadamu, isiyo mwanamume ana mke punda, ana mke mbuzi, ana mke paka. Mke wako ni katika nafsi yako. Na baada ya wake, waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, na akakujalieni kwa kupitia wake zenu mpate watoto na wajukuu. Haya maneno yamo katika Qur'ani, ndo malengo ya kuoa: mke, mtoto, mjukuu. Sasa Sheikh anasema kwa vile imekuwa maudhui hasa ya ndoa litalabil waladi, ni kutafuta nini? Kutafuta watoto. Walaisa min kulli ma'in yakunu alwaladu, na haikuwa kutokana na kila maji hupatikana mtoto. Ukamue maji ya chungwa eti kwa kupitia maji ya chungwa ndo upate mtoto, au maji ya dafu, au maji ya tui, au maji ya nini. Sio maji yoyote yanaweza kusababisha kupatikana mtoto, ni maji maalum, maji maalum aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema haikuwa maji yoyote tu yanaweza kusababisha mtoto. Walaisa min kulli ma'in, haikuwa kutokana na maji yoyote yakunu alwalad, ndo anaweza kupatikana mtoto. Fa idha takawana, basi sasa pindi atakapotengenezeka mtoto, faqad hasala almaqsudu, hapo sasa yamekwisha patikana makusudio ya ndoa. Sio maji yoyote, ni maji maalum aliyoweka Mwenyezi Mungu akayapa function fulani, na hayo nayo kama mtu atakuwa afya yake si nzuri, pia yanaweza asifanye kazi yoyote. Basi anasema Mwenyezi Mungu kajalia umeoa na akakupa maji ambayo unaweza kupata mtoto kwa sababu ya maji hayo. Sasa ukisha kufanya lile unalotakiwa, fa idha takawana, pindi atakapotengenezeka mtoto, kad hasala almaqsudu, hapo tayari yashapatikana makusudio. Kwa hivyo kama yashapatikana makusudio ya ndoa, yani kutunga ile mimba, fataamudu isqatihi, kule kukusudia kuitoa mimba, fataamudu isqatihi, kukusudia kutoa mimba, mukhalifatun limuradi lhikmati, hilo jambo ni kwenda kinyume na yale malengo ya hikma ya ndoa. Mukhalafa au mukhalifa, jambo hilo ni lenye kwenda kinyume limuradi lhikmati, kwa yale makusudio ya kuwepo hikma ya ndoa. Ukitoa mimba una khalif makusudio na hikma za Mwenyezi Mungu kuweka mke na mume. Illa, isipokuwa, annahu, ni kwamba inkana dhalika, litakapokuwa jambo hilo, yani jambo la kutoa mimba, fi awali lhimli, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mimba, ndo kwanza imeingia, ndo kwanza maji ya manii katika ile stage ya mwanzo, yani fi awali lhimli, katika mwanzo wa mimba, faqabla nafkhi ruhi, kabla ya kupulizwa roho, fihi, katika mimba yule, ithmun kabirun, mtu atapata madhambi makubwa, kwa sababu anasema liannahu mutaraqqin ila alkamali, kwa sababu hii stage ya mwanzo ndiyo inayosogea kwenye ukamilifu. Ndo mimba huanzia hapa kwenye manii, ije kwenye pande la damu, ije pande la nyama, ije huku. Kwa hivyo hata haya manii haya ndio ile stage ya kwanza katika 40 ya mwanzo, mimba ishatunga, lakini haikufikia kuwa pande la damu, pande la nyama, hapa hapa kwenye stage ya mwanzo. Sheikh anasema Wa in kana dhalika fi awwali alhimli, itakapokuwa kutoa mimba mwanzoni kabisa. Faqabla nafkhi ruhi, ikiwa ni kabla ya kupulizwa roho, haikufikia katika kupulizwa roho, imma katika 40 ya mwanzo au 40 ya pili au 40 ya tatu, bado haikupulizwa roho, itakuwa ithmun kabirun, ni katika madhambi makubwa. Liannahu mutaraqin ila alkamali, kwa sababu hicho ulichokitoa hicho ndicho mutaraqin, chenye kupanda juu au kusogea kwenye ukamilifu. Wasarin ila tamami, na kilikuwa tayari kinakwenda, sarin kinakwenda kinaelekea ila tamami, kutimia. Kiumbe kilikuwa kinakwenda kutimia, wewe ukakitoa, itakuwa ni madhambi makubwa, lakini haikufikia katika madhambi makubwa zaidi, kwa sababu bado roho haijapulizwa. Illa, anasema isipokuwa annahu aqallu ithman, kitendo hicho ni dhambi yake ni ndogo sana. Aqallu ithman, dhambi yake ni ndogo, minalladhi, kuliko yule ambaye nufikha fihi ruh, ashapuliziwa roho ndani yake. Akitoa mtu kiumbe tayari kishakamilika, kishapuliziwa roho, dhambi yake inakuwa kubwa zaidi. Fa idha taammadat, basi pindi atakapokusudia mwanamke, atakapokusudia isqata ma fihi arruh, kutoa isqata maana ni kudondosha, kuitoa ile mimba ambayo fihi ruh, tayari ishapuliziwa roho, kana qatlan qatla mu'minin, hapo itakuwa hukumu yake ni qatla mu'minin, hukumu ya kumuua mu'min. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa idhal mau'udatu su'ilat. Ndio kule tunarudi sasa, kuna baadhi ya wanavyuoni wamechukua hukumu hii kuipeleka kule kwenye al-mau'uda. Wa idhal mau'udatu su'ilat, na pindi wale watoto wa kike, al-mau'uda, mtoto wa kike aliyeuawa akiwa aliyefukiwa akiwa hai akafa bila kosa lolote, suilat, siku ya kiyama watakuja kuulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani nyinyi mlilifanya huko duniani mpaka mkauawa. Wa idhal mau'udatu, na siku ambapo mtoto wa kike aliyezikwa akiwa hai, kutilat, suilat, atakapoulizwa bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa kosa gani wewe uliuawa. Kwa hivyo Shekhe akanasibisha aya hii pale mwanamke atakapotoa mimba kwenye stage ya kwamba yule mtoto kashapuliziwa roho. Fauzani hafidhahullahu ta'ala ameweza kusema fattaqillaha ayatuha almuslima, basi mche Mola wako ewe mwanamke wa Kiislamu, wala tuqaddimi ala hadhihi aljarima au wala taqaddami ala hadhihi aljarima. Hapana, wala tuqaddimi itakuwa wala tuqaddimi ala hadhihi aljarima, wala usisogee kwenye jarima hii. Jarima manake ni uovu yani. Usisogee kwenye uovu huu, li ayi gharadhin min alaghradi, kwa sababu yoyote au kwa malengo yoyote katika malengo ulionayo mwenyewe. Sijui inajipangia kuzaa, sijui imejipangia hivi. Anasema wala tuqaddimi ala hadhihi aljarima, wala usisogee, usijitangulize wewe nafsi yako kwenye kosa hili, li ayi gharadhin min alaghradi, kwa lengo lolote katika malengo. Wala tankhadi'i, wala usihadaike, bidaayati almudhallila, kwa madai yenye kupoteza watu, kwa madai yenye kupoteza watu. Yani kuna watu wanadai sijui jamii, sijui mnazaa sana, sijui na kwa wingi hivyo, yani wana madai yao ya Kiswahili Swahili, wanadai watu humu kwamba tunazaana sana, sijui umaskini unakuwa, nchi maskini, watoto wengi na hivi na hivi, kwa hiyo tuzaane wawili wawili. Haya ni madai ya kipuzi puzi. Asema wala tankhadi'i, wala usihadaike, bidaayati almudhallila, kwa haya madai yenye kupoteza watu, wataqalidi albatila, na mila za batili, mila za batili, allati, ambazo la tastanidu, haziegemei, ila aqlin au dinin, haziegemei kwenye akili wala haziegemei kwenye dini. Maana ingelikuwa zinaegemea kwenye akili, akili inahukumu kule kuzaa sana ni bora kwa mwanadamu kuliko kutokuzaa sana. Na vitoto vyake viwili hivyo hivyo, kisha katoka navyo wamekwenda pwani sijui wapi, vikazama vikafa vyote, kisha anza kulia, anza kubia sababu da, hapa nianze tena upya kupata watoto tena, kuzaa tena. Vitoto vyake mwenyewe vilikuwa vishafika miaka 10, 15, kaenda navyo pwani huko, vikazama vyote viwili.
Si uliambiwa wewe zaa sana, angalau wawili wakifa watatu wamebaki. Sasa nataka wawili tunanitosha mimi. Almuhim, hii ilikuwa ni masala ya kuzungumzia uharamu wa al-ijhadh, masala ya kutoa mimba. Fattaqillaha ayatuha almuslima wala qaddimi ala tayyib. Aya, ila huna walhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani imeeleweka vizuri masala hiyo.